Hivi nini unakosa kwangu mpaka unanunua wanawake Tinder? Unanunua malaya mtandaoni?
Kivipi? Mbona kama sijakuelewa hapo mke wangu?
Usipokielewa hapa nini na nimekuta app ya Tinder kwa simu yako. Inafanya nini kwa simu yako wakati mimi mkeo nipo?
App ya Tinder.
Sultani mume wangu, tunatafuta pesa ili tuwe na furaha. Lakini usipochunga utanunua maradhi kwa pesa yako mwenyewe.
Sultani ndugu yangu, kwa hili tatizo, kwa hali hii ninavyoona, wewe ndo mwenye makosa, wewe ndo mwenye matatizo. Ushawahi kusikia hata siku moja mke wangu mimi amelalamika?
Heri uongewe shemeji, huenda akakuelewa. Nimekuita hapa nikijua kabisa we una busara sana. Pengine unaweza mwambia huyu mume wangu akuelewe, manake ni kama mdogo wako.
Sam kakangu pamoja na Aisha mke wangu, mimi naomba nikiri, japo app yenyewe nilikuta tu hapo kwa simu yangu kama mke wangu alivyoikuta sana, na labda ni wale vijana tu wanaofanya kazi ndo wali download, na maskini mke wangu akaikuta, ila mke wangu Aisha, I'm so sorry, naomba unisamehe, I'm sorry.
Shemeji, binadamu wanapoomba msamaha huwa amefikia kiwango cha mwisho cha kuongopea. Kwa hivyo basi, mimi naomba msamehe, mjenge familia na si mkwazane, na endapo tatizo lingine kama hili litajitokezea, usisite kunipigia simu.
Ni sawa shemeji, mi nimemsamehe mume wangu.
Basi ni sawa, mimi naomba niwaache niendelee na mishemishe zangu.
Sawa sawa. Mke wangu Aisha, si naomba niruhusu nimsindikize kaka, narudi mara moja.
Sawa mume wangu, ila nilikuwa naenda kwa mama mara moja.
Sawa sawa, mwambie mama nimemsalimia.
Aya, kwa heri shemeji.
Lakini kaka, yani sikuwa naamini yani utacheza kama wewe. Yani nilikuwa najua nitashindwa tu kujitetea kabisa na ile hali yani. Lakini wewe acha nikupe kongole bwana.
Unajua kakaangu, hivi vitu tuko na uzoefu navyo, na hawa wanawake inafaa tuishi nao kwa akili sana, kama maandiko yanavyosema.
Nawe nakuamini sana. Yaani umecheza yani kambe wewe si miongoni mwa wale ambao pia wanatumia hii app ya Tinder. Hey, kazi waijua.
Hivi simu yako umeweka password?
Simu yangu haina password.
Sasa inafaa uweke password kila kona.
Sikizeni niwaambie, mbona watu kwa hichi kitongoji ni wajinga sana. Wenzenu wanaingia mitandaoni kutafuta hela, nyinyi mnaingia mtandaoni kutafuta ngono. Mko hapo mnashauriana Tinder Tinder, kitu gani? Acheni ujinga. Mbao.
Lakini mbona kama anaongea ukweli fulani hivi?
Ah, chana naye. Cha pombe tu yule.
Kiti cha pombe. Kwa hiyo yule mlevi yule inaonekana ni mlevi mwenzetu. Yule ni mlevi wa pombe, sisi ni walevi wa wanawake. Haya bana.
Oh, Tinda, Tinda unaleta vita. Oh, Tinda, Tinda
Kama mama.
Marahaba mwanangu, hujambo?
nataka
Salama lakini sio salama kabisa.
Tatizo nini?
Tatizo mkweo, nilikuwa namchukulia mtu mwenye akili lakini kumbe hamna kitu. Hivi unavyoniona nimetoka kwake kutatua kesi yake na mke wake.
Ugomvi tena? Haya, kilichosababisha wagombane nini?
Tinder app. Application moja iko kwa simu, hiyo inatumika kujiuza na kununua wanawake.
Kwa hiyo mko afikia stage hadi ya kutafuta wanawake mtandaoni? Ina maana mkewe hamtoshi?
Ila sijaleta habari kwa nia mbaya. Mimi nataka mjenge familia na sio kubomoa. Ila Sultani hamfai mwanao.
sijajua ni kosa kupapasa simu, nikuta makosa ni ndo ungefanya nini? Sikujua ni kosa kupapasa simu, ngenikuta makosani.
Shemegi. Wenyewe tunasema shemegi yake wewe.
Ila wewe naye shemeji umezidi. Yaani kila siku nikikutana na wewe umelewa. Haya, na taifa utajenga lini kama hali ndio hii?
Shemegi, hapa kuna mlevi wa pombe na kuna mlevi wa wanawake. Sasa basi, unaambiwa uchague atakaye kuoa ni nani.
Sasa hapo si shemeji, afadhali huyu mlevi wa pombe kuliko huyu wa wanawake. Maanake huyu mlevi wa wanawake si mwisho ataniletea magonjwa.
Bas, acha nikufungue shemegi. Mtu anayetembea na mwizi siku zote huwa mwizi, na fundi unayemwamini akujengee nyumba, mwisho wa siku huyo ndo anaiba simiti zako.
Unamaanisha nini shemeji?
Daima acha kuhifadhi machungu moyoni, tafuta kushauriana naye.
Oh, Tinda, Tinda unaleta vita. Oh, Tinda, Tinda nataka kuwinda. Oh, Tinda, Tinda
Yaani mtu akikuangalia hivi na hilo komo lako ataona umetulia, kumbe mshenzi tu. Na hivi hawa wanawake wa mtandaoni wanakusaidia nini? Au ilikuwa na haja gani wewe kuja nyumbani kumposa binti yangu kutaka kumuoa? Je, angekuwa huyo mwenzio umempata huko Tinder ungejisikiaje?
Najisikia vibaya sana.
Asa kwa nini ukafanya hivyo mwenzio? Au hujui dunia ina majaribu mengi?
Lakini mama, hii issue ilikuwa tumeongelea na tumesuluhisha. Sasa sijui kama kulikuwa na haja gani ya yeye kuyachukua kuyaleta huku.
Ah, kwa hiyo ulikuwa unachukulia tu rahisi hivyo. Hakuna kitu kinachouma kama mwenzio mmefunga ndoa alafu anatoka nje ya ndoa. Kuweni makini sana wanaume.
Ila mama, mimi sijakusudia. Mimi sijaweka hapo hiyo hapo. Lakini naomba nisamehe. Naomba nisamehe sana. Na nikuahidi tu haitawajirudia uje usikie story tena kama hiyo.
Sina nilichokuitia. Ni hicho tu, unaweza ukaenda.
Basi sawa, mimi naomba nikuache. Ila leo sijakuletea chochote kitu. Nadhani wiki ijayo nitakuja na yule mwenzangu, nitakuletea mapochopocho.
Sina haja na hayo mapochopocho yako. Wapelekee hawa wanawake unaowaona huko Tinda. Mjinga tu usiyejielewa, sijui mwanao kakupendea nini.
Sijajua ni kosa kupapasa simu, genikuta makosa ni ndo ungefanya nini? Sikujua ni kosa kupapasa simu, genikuta makosa ni ndo ungefanya nini?
Kulikuwa na haja gani kwako wewe kwenda muita Sam aje atusuluhishe wakati wewe bado una dukuduku moyoni mwako?
Unamaanisha nini mume wangu?
Uelewe ninachokimaanisha? Siuelewe? Haya basi, mimi niko ndani.